Amechukua nafasi kubwa sana kupigania mradi wetu huo tunaosema. Fedha zilisuasua, lakini muda mwingi tulikuwa tunashirikiana naye, ameenda kwa waziri hadi pesa imepatikana, na sasa mkandarasi ameweza kurudi site kuendelea na kazi. Kwa hiyo tumpongeze sana, tumpigie makofi mengi sana. Bila yeye tungekuwa bado tunasuasua kupata fedha hizo. Hali ya mradi inaendelea vizuri. Mkandarasi amesharudi site, anaendelea na ujenzi wa mradi. Tunaelewa fika tatizo kubwa la maji lililopo katika vijiji hivi vya Oljoro. Uzuri hata huo mradi wa kwanza nilitekeleza pia, kwa hiyo naelewa changamoto ni kwamba ongezeko la watu na uchakavu wa miundombinu. Plani yetu kwa sasa hivi ni kwamba mkandarasi anaendelea na mradi, lakini kwa mahali tulipo sasa tunakaribia junction ya kwenda Laroi, ni kama kilomita 1. Plani yetu ni kwamba tukifika kwenye junction ya Laroi tutaunganisha maji hayo yaendelee kutumika ili kupunguza adha ya upatikanaji wa maji wakati mradi huo ukiwa unaendelea. Kwa hiyo bado kama kilomita 1 kufika kwenye junction hiyo, nafikiri tutaunganisha na hii adha ya maji itakuwa imeshaanza kupungua. Tunategemea mradi wetu mpaka kufika mwezi wa 12 utakuwa umekamilika, na kutoka hapo utakuwa na extension. Kwa hiyo naomba tuvute subira, kwa sababu pia tumeliona hilo, na ndiyo maana tukasema tusingoje mpaka maji yafike Mbuyuni. Ikifika kwenye junction ya Laroi tutaunga kwenye ile bomba, kwa sababu maji tunayochukua ni mengi, yaingie kwenye matenki na miundombinu yetu ambayo haina maji iweze kupata maji wakati tunaendelea kusubiri mradi. Nafikiri kwa ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge tunategemea mradi huo utakamilika, kwa sababu tayari fedha zipo, kandarasi amerudi site, na sisi tutamsimamia kwa karibu ili basi kufika kipindi hicho mradi huo umekamilika. Ya kwangu ndio hayo, naomba kuwasilisha.